Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Huku mataifa mengi duniani yakipambana kudhibiti kusambaa kwa janga la virusi vya korona, virusi hivyo vinaendelea kuenea na idadi ya maambukizi sasa imepita milioni 1.5. Karibu watu 90,000 sasa wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Marekani imeshuhudia idadi kubwa zaidi ya vifo ndani ya saa 24 kutokana na virusi hivi. Karibu watu 2,000 walikufa jana. Haya yanajiri huku New York ikiwa na maambukizi mengi zaidi kuliko taifa lolote lingine duniani. Watu 151,000 wana maambukizi ya virusi vya korona jijini humo. Lakini kuna habari njema kutoka Korea Kusini. Wameripoti idadi ndogo zaidi ya maambukizi mapya katika muda wa majuma 7 yaliyopita. Ni watu 39 tu walioripotiwa kuwa na maambukizi na zaidi ya nusu wamewasili kutoka mataifa mengine. Nchi hiyo imejitahidi kufanya vipimo na kuwatafuta watu ambao huenda wameambukizwa. Marekani nayo imepata pigo kubwa sana kwa idadi ya watu waliofariki dunia kwa siku kutokana na virusi vya korona. Samahani, takriban watu 2,000 wamekufa siku ya Jumatano. Lakini licha ya hayo, Rais Trump amesema anaamini nchi hiyo itaanza shughuli zake mapema kuliko ilivyotarajiwa. Pia ametoa tathmini nyingine ya kudhalilisha dhidi ya Shirika la Afya Duniani na namna ilivyoshughulikia janga hili, akishtumu kuipigia kifua China. Zuhra Yunus anaarifu.
New York inabaki kuwa kitovu cha ugonjwa huu wa kuambukiza unaotokana na virusi vya korona. Idadi ya waliofariki dunia siku ya Jumatano ni kubwa kuwahi kutokea kwa siku, watu 800. Lakini pamoja na mtikisiko huo, dalili njema zinajitokeza. Kiwango cha maambukizi mapya hatimaye kinaanza kushuka, ikisababisha rais kudai kuwa Marekani karibu itarejea hali yake ya kawaida.
It would be nice to be able to open with a big bang and open up our country, or certainly most of our country, and I think we're going to do that soon.
Itakuwa vizuri tukiweza kurejea kwa kishindo kikubwa na kufungua fursa nchini mwetu, au bila shaka sehemu kubwa ya nchi, na nadhani tutafanya hivyo muda si mrefu.
Look at what's happening. I would say we're ahead of schedule.
Bwana Trump kwa sasa anarushia lawama msukosuko huu kwa Shirika la Afya Duniani. Na mapema wiki hii rais huyo aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kuwa WHO wamevuruga kwa sababu maalum, wakifadhiliwa kwa kiasi kikubwa na Marekani, lakini wakilalia zaidi upande wa China.
As in New Orleans, I spoke with the governor of Louisiana a little while ago.
Watafuatilia kwa makini. Anatishia kushikilia mamilioni ya dola ya ufadhili wa Marekani.
They're doing really pretty well, much better than they thought. The United States,
Mkuu wa WHO amejibu ukosoaji wa Bwana Trump na kumsihi asilete siasa kwenye janga hili la kuenea kwa virusi vya korona.
No politicizing. No need to use.
Usilete siasa, haina haja ya kutumia COVID kupata umaarufu wa kisiasa, haina haja.
Ikulu ya White House sasa inakabiliwa na mashtaka kuwa maafisa walionywa kuhusu kuenea kwa virusi vya korona tangu Novemba mwaka jana, lakini walipuuza taarifa walizopewa na maafisa wa kijasusi kuwa inaweza kuleta athari kubwa sana na ya hatari. Rais aliwaambia waandishi wa habari kuwa alipata hizo taarifa kwa mara ya kwanza mwezi Januari.
well, I learned when I started, when I learned about the gravity of it, sometime just prior to closing
Kwa kweli nilijua kuhusu ukubwa wa tatizo muda fulani kabla tu hatujafunga mipaka yetu na China, na tulipozuia safari za ndege kuingia nchini kutoka China na mambo mengine.
and when we closed flights coming in from China and various other elements, up to Europe. So
Ndio kama mnavyojua, tulifunga pia na Ulaya.
Rais amezungumza akiwa na hisia za ushindi baada ya kupata taarifa hizi, kiasi ambacho idadi ya wagonjwa wanaolazwa New York hatimaye inaanza kupungua. Maafisa wa afya wanasema kupunguza tahadhari mapema mno kunaweza kukasababisha wimbi la pili la virusi vya korona ambavyo vitakuwa na athari kubwa zaidi kuliko ya kwanza. Zuhra Yunus, BBC.